Nafikiri ni jambo ambalo halijazaa matunda. Na ndio maana inaleta kwako mke wangu tena na kuomba tena msamaha kwa hili.
Hamna shida baby. Niambie.
Mke wangu, nataka mtoto. Pole. Pole. Okay, pole. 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 Uko sawa mke wangu?
Niko sawa mume wangu. Ni vile tu kama tulikuwa tunawaza kitu kimoja.
Unamaanisha?
Yaani ulichokisema ni kitu ambacho na mimi nilikuwa nakiwaza.
Oh. Mke wangu, wewe mwanamke wewe bwana. Hujajua tu hivi vitu vilikuwa vinanitesa muda mrefu mimi mke wangu, yani natamani yani furaha yangu itakamilika siku ambapo utakaloletea mtoto wa kiume, kiona kijana ume changu natembea tembea nacho kidogo manini, unajua Tena ukinipatia mtoto wa kiume unajua nitamwita Hakam Bey. Oh, unajua?
Kwa nini?
Hakam Bey ni Hakam, jina lenyewe ni Hakam, lenyewe ni falme, utawala, hekima, busara. Kwa hiyo sijui nitamshukuru vipi mimi Mungu. Yaani huyu Mungu huyu. Asante sana Mungu kwa kuniletea mwanamke kama wewe.
Usijali baby. Tutapata mtoto. Kwa sababu hata mimi pia nahitaji.
Usiniambie mke wangu maneno haya yani. Kipindi kile ambacho utabeba ujauzito mke wangu. Yaani sitamani hata nzi hao na kusogelea tu hivi karibu. Yaani hata ukinywa maji kidogo hivi maji, natamani niwe nayaangalia kwenye koo lako isije akakukwama ni ukaribu huyo mtoto yani. Yaani hata hapo kula sasa chakula kinakwenda vizuri, kinashuka. Nakula hivi nakuwa na mbuzi wangu.
Kila kitu.
Mke wangu bwana. Yaani vyote ulivyopika nitakula hapo, nitakula na nini.